Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameongoza maafisa wa kaunti na waombolezaji wengine kutoa heshima yao ya mwisho kwa mwenda zake afisa mkuu wa elimu Bi Doreen Amwoga katika ukumbi wa chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Kakamega. Kulingana na Gavana Barasa, Amwoga amekuwa mtumishi wa umma mwenye kujitegemea na mwenye ujuzi ambaye kujitolea kwake na maarifa ya taasisi yalikuwa na athari chanya na ya kudumu katika sekta ya elimu ya kaunti. Amwoga ambaye alitumikia idara hiyo alikuwa na jukumu muhimu katika kutekeleza sera na mpango muhimu iliyolenga kuboresha upatikanaji wa elimu bora katika kaunti nzima. Gavana huyo alitoa risala za rambirambi kwa familia yake, marafiki na wafanyikazi wenzake wa kaunti, akiwahakikishia msaada wa kaunti wakati huu mgumu. Mipango ya mazishi kwa sasa inaendelea na serikali ya kaunti ikiahidi kusaidia familia wakati wa kujiandaa kwa mazishi.
Mimi nachukua fursa hii kusema poleni sana kwa familia ya dada yetu, familia ya mwenda zake Doreen Amwoga. Poleni sana kwa kanisa la Kimarafiki. Najua Doreen alikuwa one of my best chief officers. Yeye alikuwa akimpatia assignment, she will deliver bila kuuliza maswali. Before she went for the minor surgery, aliniambia, "Governor, nimepanga kila kitu, Madaraka Day iko sawa. Just allow me to go for minor surgery ili ni correct, kuna challenge kidogo ya uso, ya sight, ya macho ambayo nitaenda for surgery, alafu by Tuesday nitakuwa nimerudi, lakini nimeshapanga kila kitu. Madaraka Day ukienda kule Malava kila kitu iko shwari." So of course I was confident, but I was reluctant. Nilimwambia, "Hey, kwani lazima uende hiyo surgery? Huwezi meza tu madawa alafu ikasort hiyo mambo ya macho?" Sema kwamba nimekuwa na hiyo problem for some time, lakini nataka sasa a permanent solution ili turudi tuanze kutafuta kura ya 2027. She was that passionate, eh? So this is one chief officer ambaye she was so passionate, always thinking ahead. So if there is any loss over and above the immediate family, I think me have lost one of my best.
Naibu wa gavana Ayub Savula akiwarai viongozi wote kutoka eneo hilo kudumisha amani na kujitenga na siasa potovu wakati wa mazishi.
Kwa kila matanga, kwa matanga. Kila mtu kubeba watu wake, makelele makelele, hatuko campaign 2027. Lakini saa hii huyu ni mfanyikazi wa serikali, we give her a befitting send off. Hataki political noise. Wajumbe wakija, ma senators, women rep, wajue wamekuja matanga, wasikuja na masarakasi. Tunataka tuheshimu matanga. Na in future operations kama hizi major operations zitakuwa zinafanyiwa watu hapa Kakamega. Kwa sababu military, president amedirect wapewe, atupatie shilingi milioni 500 kumalizia ile level 6 hospital phase 1.
The send-off has been committed by our deputy governor here, that the executive is taking charge of all the expenses and all the procession in the funeral. So what we know, amekuwa staff mzuri wa executive wa county Kakamega.
Gavana Barasa ametoa changamoto kwa wafanyakazi wa serikali hiyo hususan mawaziri na maafisa wakuu wa wizara mbalimbali kuchangamkia majukumu yao bila kushurutishwa kwa manufaa ya mwananchi wa kaunti hiyo.
Hapa bwana. We thank you, encourage us. We have not.
Michael Sifuna, Pendo TV, kaunti ya Kakamega.